Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Wal-la'natu ad-da'imatu ala a'daihim ila qiyam yawmiddin. Sallallahu alayka ya sayyidi wa ya maulaya ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya sayyidi wa ya maulaya ya Aba Abdillah, ya madhluma Karbala wa maslub al-amamati war-rida. La'ana Allahu adh-dhalimina lakum, ya laitani kuntu ma'akum faafuza fawzan 'azima. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, katika surat al-Ahzab aya ya 72, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyu'adhib Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat wa yatuba Allahu 'ala almu'minina walmu'minat wa kana Allahu ghafura rahima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ningependa kuanza majlisi hii kwanza kwa kumpelekea Fatiha roho ya Shahidul Ilmi ambaye alikuwa katika jamii hii akiitafuta elimu katika miaka mingi ambayo ameitumia katika mji huu mtukufu wa Qum, na leo hatuko naye katika sehemu hii. Huyu alikuwa mmoja wa wanafunzi ambao wanatoka katika East Africa, japokuwa labda alikuwa hahudhurii majalis, lakini mmoja kati yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuirehemu roho ya Sheikh Zengwe bil Fatiha. Mwenyezi Mungu amrehemu Shahidul Ilmi na amweke sehemu njema peponi insha Allah, na ajalie kwamba njia yetu iwe ni hiyo na tufikie katika sehemu ya kuweza kukumbukwa katika sehemu tukufu kama hizi. Aya niliyoitangulia na maudhui yangu kwa jumla yamesimama katika unwan al-Imam al-Hussein mizanu wa ramzu shuuri bil mas'uliyya. Unwani hii nimeichagua kwa malengo kadhaa. Moja ya malengo ni jamii tulionayo hapa na jamii ambayo tutaiendea baada ya kutoka hapa, kwamba nini tunachokipata kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Katika aya niliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika sisi tulikadimisha amana kwa mbingu na ardhi na milima, lakini vitu hivi vikakataa kuibeba amana hii. Amana hii nani aliyeibeba? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba aliibeba binadamu. Baada ya kwamba vitu hivi alivyovitanguliza viliogopa kuibeba amana hii, havikuacha hii amana kwa sababu ya kibri, kama alivyokuwa sheitani alipoambiwa kwamba amsujudie Adamu alayhi salam. Sheitani alipoambiwa kwamba amsujudie Adam, Mwenyezi Mungu anasema aba wastakbar. Lakini vitu hivi ambavyo amevitaja Mwenyezi Mungu, as-samawati wal ardh wal jibal, vilikataa kubeba amana hii, lakini vikafanya nini? Vikaogopa, viliogopa hii amana kwamba haiendani na hali walionayo hao. Lakini nani alibeba amana hii? Binadamu ndio aliyoibeba amana hii.
Binadamu tunayemzungumzia hapa ni naul insania, kumaanisha kwamba inamkusanya yoyote yule ambaye atakuwa yeye ni binadamu, sawa ni Muislamu au si Muislamu, sawa awe anaamini kwamba kuna Mungu mmoja au haamini, au anaamini Mungu zaidi ya mmoja. Amana hii aliibeba kwa sababu amana hii ilibebwa takwinan, ilikuwa hakuna hiari kwamba ni lazima ubebe amana hii kwa sababu wewe ndio una istidadi ya kuibeba hii amana. Innahu kana dhaluman jahula. Lakini Mwenyezi Mungu anamalizia aya hii akisema kwamba binadamu alikuwa kwamba yeye ni nani? Ni mwenye kuidhulumu nafsi yake na pia ni mjinga. Muda umetuacha sana, tumepata wageni wengi alhamdulillah kwamba tumekuwa na wageni. Inabidi hotuba yangu niweke katika muda mchache sana kwa sababu kujaribu kuenda mbele sana tutachukua muda mrefu zaidi. Aya hii iko katika sehemu ya bahathi ya mufassirin kwamba ni nini maana ya amana, aliposema kwamba aradhna amana, kwamba almuradu bil amana ni kitu gani? Maulama walipokuja kuifasiri amana wana kauli kadhaa ambazo zinafika takriban 7 au 8, zote zikiwa zinaelezea amana ni kitu gani. Mimi nilikuwa nimekusanya mbili tatu, lakini kulingana na muda itabidi nichukue tu moja kwa moja alipopelenga mufassir Sheikh Makarim katika tafsiri yake Al-Amthal. Anaeleza kwamba rai zote zilizotolewa zinarudi katika nukta hizi ambazo nitakuwa ninazieleza hapa. Anasema innal amanata al-ilahiyya aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Amana hii ni amana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema innal amanata al-ilahiyya hiya qabiliyatu at-takamul ghairu al-mahdud والممتزجة بالإرادة والاختيار والوصول إلى مقام الإنسان الكامل وعبودية الله الخاصة وتقبل ولاية الله. Yeye baada ya kukaa kwa muda na kupitia rai za mufassirin akatoka na natija hii kwamba nukta zote walizokuwa wanazitaja mufassirin zimekusanywa katika maneno haya kwamba amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kabiliyatu takamul ghairu almahduda walmumtazija, kabilia ya takamul, kwamba viumbe vilivyotajwa vingine vyote ilikuwa ni viumbe, mbingu ni kiumbe, ardhi ni kiumbe, milima ni kiumbe, lakini vitu hivi ilikuwa havina istidad na kabilia ya kubeba amana hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka amana hii aiweke katika sehemu ambayo iko na kabilia na istidad. Na ndio maana walipokadimishiwa amana hii, fa abaina, walifanya nini? Walikataa. Swali linarudi katika mufassirin kwamba walikataa kwa hali gani? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa akili kidogo na hisia, ikafikia majabali kuona kwamba kitu hiki hatukiwezi, ama kulifanyika mukarana baina ya kwamba hiki kitu tukikiangalia sisi hatuwezani nacho. Sheikh Makarim amehifadhi rai ya pili na akaipa nguvu zaidi kwamba si kwamba majabali yalipewa nau min al-aqli wash-shu'ur, na ni kwamba majabali haya yalifanya yenyewe mukarana, yakaangalia kwamba sisi kitu tunachotaka kupewa na hali yetu tulionayo ni kwamba sisi hatuna istidad na kabilia ya kubeba vitu hivi. Na wanasema kwamba huwezi kumuita kipofu mtu ambaye laysa min sha'nihi an yakuna basira, sio? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba jiwe ni kipofu, watu watakucheka. Mbuzi haina akili. Kwa nini? Laysa min sha'nihi. Kwa hiyo kwa sababu vitu hivi ilikuwa si sha'ni yake kubeba amana hii, vikafanyaje? Vikakataa. Nani alikuwa na kabilia na sha'ni ya kubeba amana? Ni binadamu ambayo aliibeba amana hii. Anaeleza kwamba bitabirin akhar, kwa tabiri nyingine, Kwamba al-amana bimaana innaha at-ta'ahud wal-iltizam wa qabuli al-mas'uliyya, kwamba ni nini? Ni kuweka ahadi na kulazimiana na vile vitu ambavyo vinaamrishwa na vyenye mwelekezo na kukubali kubeba masulia. Nukta muhimu sana tunaposema kubeba nini? Masulia, kwa sababu ndio unwan ya hotuba yangu. Kwa nini masulia haya anayabeba binadamu? Ni kwa sababu tumesema yeye ako na huria, ako na irada, ako na ikhtiyar, na siku zote anaenda mbio kwamba afikie katika ukamilifu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amempa istidadi ya kufikia katika ukamilifu. Kufikia sehemu akaitwa kwamba ni binadamu kamil, yani insanul kamil, lakini vitu vingine vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu vimebakia ni vile vile. Kwa hiyo jibali au milima hakuna siku ambapo itabadilika tuseme kwamba leo imefikia ukamilifu. Hali ilionayo ni ile ile mpaka siku ya mwisho. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, maulama wa ilmu al-aqaid wanasema kwamba moja ya athari za maarifatullahi subhanahu wa ta'ala huwa shuuru bimadha? Bilmas'uliyya, kwamba mtu anapofikia sehemu kwamba akamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anafikia sehemu yeye ikawa masulia anayahisi zaidi kuliko wengine, kwa sababu ya imani yake ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja ya athari ya al-iman au al-ma'rifatillah ni nini? Ashuru bil masulia. Swali linakuja kwamba ni kina nani wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko wengine? Je, ni binadamu yote anamjua Mwenyezi Mungu? Na katika wale wanaomjua Mwenyezi Mungu kuna watu ambao daraja zao ziko juu zaidi, wanamjua Mwenyezi Mungu haka maarifatihi. Sio yote anafikia hapa. Ndio maana tunasoma katika baadhi ya ziara, wassalamu ala mahali maarifatillah. Kuna watu ambao wanatakikana kumjua kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawapitie watu hawa. Mmoja katika watu wale ambao ni mahali maarifatillah ni nani? Ni al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo al-Imamu al-Husaini alayhi salam alifikia sehemu akaona kwamba masulia nilionayo ni masulia ya kurudisha dhamiri ya binadamu ambayo ilikuwa imekufa. Dhamiri ambayo imefanya nini? Imekufa. Misdaku ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema khatama Allahu ala kulubihim, imefikia sehemu kwamba nukta baidha katika moyo wa binadamu hawa ilikuwa hakuna, kwamba nyoyo zimekuwa nyeusi na watu wanafanya lolote lile. Kwa hiyo hapa kilichokuwa kinahitajika ni kipi? Masulia ya al-Imamu al-Husaini yalikuwa wapi wakati akiwaelekea watu hawa ambao nyoyo zimekufa? Ndio maana majukumu yake yalikuwa makubwa zaidi kuliko watu wote. Na kwa sababu ya kumjua Mwenyezi Mungu haka maarifatihi, alifikia sehemu akaitoa roho yake, akawatoa watoto wake, akawatoa wake zake, akawatoa wote aliokuwa nao katika familia yake na wote waliokuwa wanamuunga mkono katika ardhi ya Karbala. Ikafikia sehemu kwamba mtu anapigana na watu maelfu na anasimama mmoja. Kipimo cha kiakili ukiangalia ni kitu hakiwezekani, kwamba wewe unatoka leo unapigana na watu 1000, wewe uko peke yako. Lakini ilikuwa ni mbinu ambazo zitapelekea dhamiri za binadamu ziweze kurudi hai baada ya kuwa zimefanya nini? Zimekufa. Na ndio maana kila mmoja alishiriki katika thaura hii, katika mapinduzi haya ya al-Imam al-Hussein. Watu wote katika marhala zote walizokuwa nazo walifanya nini? Waliweza kushiriki ili dhamiri ya binadamu iliyokuwa imekufa iweze kurudishwa tena. Al-Imamu Ali alayhi salam anaeleza kwamba ili mtu awe ni mwenye kupigana na kuleta mapinduzi, na mapinduzi yale yawe yanaeleweka, awe anaweza kubeba masuhulia na kuamsha dhamiri za watu. Mtu huyu anatakikana awe na sifa tatu muhimu. Sifa tatu hizi Al-Imamu Ali anasema katika hikma ya 107, qala Al-Imamu Ali alayhi salam, innama yuqimu amra Allahi subhanahu man la yusani. Kwanza. Pili, wala yudhari. Tatu, wala yatba'u al-matami. Vitu vingapi? Vitatu. Sharti tatu muhimu ambazo tukija tukiangalia katika jamii yetu, je, shuuru bil masulia ipo ama hakuna? Na je, watu ambao wana maarifati lao wapo ama hawapo? Lakini wanakosa vitu ambavyo ni muhimu katika kujua masala haya. Kwanza anasema kwamba innama yuqimu amra Allah, hakuna yoyote ambaye anasimamisha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mtu ambaye atakuwa na sifa ngapi? Tatu. Man la yusani, kwanza mtu huyu hafanyi mudarat wala tasahul, kwamba kiongozi ambaye anapoona kwamba kuna haja ya kitu kusimamishwa hana mchezo katika kitu hicho, ako tayari kusema hata kama wengine watakasirika, ako tayari kusema hata kama wengine watakuwa kitu kile wanakichukia, lakini kwa sababu ni haki na inatakana kusemwa, lazima isemwe. La yusani ni kwamba hafanyi tasahul na tasamu na mudarat katika vitu alivyo navyo. Hili ni tatizo moja ambalo tuko nalo sisi katika jamii yetu. Tatizo hili linaturudia sisi kwanza, kwa sababu tunazungumzia masuhulia. Kwanza ni masuhulia fardia ya mtu anapokuwa nyumbani na mke wake na watoto wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba ku anfusakum wa ahlikum nara. Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wafanye nini? Wakinge. Hakusema ankidhu, alisema ku. Wanasema Waarabu alwiqayatu khairun min alilaj. Usimsubiri mtu awe na malaria mpaka karibu kufa ndio unaenda kumtibu, wakati kulikuwa na net unaweza kumweka asing'atwe na nini na umbu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka kinga kwanza. Kinga hii tukirudi katika jamii zetu sisi tunajiangalia, wewe kama baba mwenye nyumba, hii sifa uko nayo ama hauna? Kwa sababu masuhulia ya mke wako na familia ni masuhulia yako wewe kama baba. Maal asaf, katika jau alilmi, jau ya Madinatul Ilmi ya Qum, tumeshindwa sisi kusimamia masuhulia yetu. Fama balu kwa wakati tukifika wapi? Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, sehemu ambayo haina athar ya kuona labda watu wamevaa chadori kila wakati, watu ambao ikifika swala wanaenda wanaswali moja kwa moja, ikifika wakati wa adhana misikiti yote inaadhiniwa, kila sehemu ni adhana. Kwetu unafika wakati wa adhana unaweza kusikia adhana sehemu ni ngoma tu na vitu vingine. Sasa kama tumeshindwa hapa, kule tutaweza? Sasa suala ni moja, kwamba sisi ndio wamiliki na ndio wenye masuhulia ya watu walioko katika nyumba zetu. Pili, Alimamu Ali anasema kwamba wala yudhari, hafanyi nini? Haathiriki na mazingira ya jamii alionayo. Kwamba wewe utakapokuwa unataka kuleta mabadiliko na kuleta changamoto katika jamii na kufikia katika islaha aliyotaka Alimamu al-Husaini alayhi salam, pili ni kwamba jamii isikufanye nini? Isikuchanganye katika yale mambo ambayo ni inhiraf. Lakini athari hizi zinatoka wapi?
Kwamba sisi tunapofikia katika saha na nafasi tulizonazo ni kwamba hatutumii na kubeba masuhulia tulionayo kwa namna inavyotakikana. Mwisho, wala yatba'ul matami, kwamba mtu huyu hazimfungi tamaa. Alimamu Ali alayhi salam anasema kwamba at-tama'u ni rekun muabbad, kwamba tamaa ni nini? Ni utumwa wa milele. Kwamba siku zote mtu ambaye anataka kujitoa katika minyororo alionayo akiwa hana tamaa ni rahisi kutoka katika minyororo ile. Lakini mtu ambaye atakuwa na tamaa ni vigumu sana kutoka katika minyororo, kwa sababu siku zote ana kitu pale mbele anakiangalia, anaona atakipata. Kwa hiyo miaka inaenda inaenda inaenda, akiwa bado anakimbilia kile kitu. Nukta tatu ambazo ni majukumu yetu sisi na tumeyasahau, nizitaje kwa haraka, naona muda umetuacha. Kwanza, kama tulabul ilm, kuna mambo ambayo yametutokea katika hali zetu, yanatakikana kila mmoja aangalie kwamba masuhulia yake yako wapi na wapi na vipi atatolea hukumu vitu vile. Katika mazingira ambayo mashehe wamegawanyika katika sehemu mbili, katika sehemu mbili hizi talibul ilm majukumu yake ni kujua kwamba ni wapi pa kusimama yeye kama mtafutaji wa elimu, siye yeye kuzidi kueneza fitina na labda kuwasha moto zaidi. Nikisema hivi namaanisha kwamba upande wetu wa pili katika jamii tulizotoka, ushia umeingia na harakati zimeenda juu zaidi, lakini zimeingia na mitihani yake, kwamba kuna mabna ya wilayatul faqih na kuna mabna ya wilayatul fuqaha. Talibul ilm msimamo wake ni upi katika vitu hivi? Kwa sababu wewe ndiye uliyesoma, unajua kwamba ni yapi ya kusimamiwa. Ukishajua, sio wewe uwe sababu ya umma na labda vitu kuharibika zaidi katika jamii, na wewe ndio unajua mabna hizi ni za kielimu na maulama wapo wanaishi mpaka leo. Kwa hiyo tulabul ilm, tunaenda nyumbani, tukifika kule tunakuwa sababu ya mashehe kutoelewana zaidi. Labda kuna suu tafahumu zilizopo tayari, lakini sisi tunapofika kwenye saha tunazidisha suu tafahumu zile. Majukumu yetu ni kuangalia kwamba sisi tunatakikana kuchunga vitu hivi na kujua kwamba misimamo yetu ni ushia uende mbele, wala kusimamia wilayatul faqih na wilayatul fuqaha haiwi sababu ya ushia kufika wapi kule ulikofika. Al-Imam al-Hussein alitoa kila kitu chake, hakuwa na mabna ya wilayatul faqih wala wilayatul fuqaha. Kwa hiyo al-amal, kwa hiyo kitu hiki kipo, na sisi majukumu yetu ni kuangalia kwamba tunasimama katika katikati ya vitu hivi viwili na kuhakikisha kwamba watu wanapatana na ushia unaenda mbele zaidi, kwa sababu ndio masuhulia yetu tulionayo. Tukuzungumzia masuhulia katika usiku wa leo ambao ni usiku wa Abul Fadhl al-Abbas, tunahitajia kumuuliza kwamba ni kipi, ni majukumu yapi uliopewa na imamu wako al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Abu Fadhl al-Abbas ni shakhsia kubwa, ambapo katika ziara tunasema kwamba untuhikat bikatlika hurmatul Islam, kwamba wakati ulipouliwa wewe ndio wakati utukufu wa Uislamu ulifanya nini? Ulivunjwa kwa kuuliwa Abu Fadhl al-Abbas. Katika siku ya leo ambao ni siku ya saba au usiku wa saba, ambao ni usiku watu wakimkumbuka Abu Fadhl al-Abbas, Tunamuuliza kwamba ni majukumu gani uliopewa baada ya kwamba ni dakika za mwisho zilizobakia katika maisha yako, dakika za mwisho zilizobakia katika maisha ya watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abbas, baada ya matukio yote yaliyotokea na watu kuuliwa na mashahidi kutoka katika ardhi ile wakawa kila mmoja ameuliwa, alifikia sehemu kwamba ndugu zake wote washakufa katika ardhi ya Karbala. Akaenda kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, akamwambia kwamba ndugu yangu, nakuomba kwamba unipe ruhusa ya kutoka, kwa sababu saa hii roho yangu imefika sehemu siwezi kuvumilia tena. Nimefikia sehemu nataka kulipiza kisasi kwa maadui hawa. Untuhikat hurmatu al-Islam. Tunamuuliza al-Imamu al-Hussein alayhi salam kwamba ni kipi unachompa Abu Fadhl al-Abbas, ni majukumu gani ambayo unambandika Abu Fadhl al-Abbas? Majukumu anayompa Abu Fadhl al-Abbas ni majukumu ambayo kila mmoja akiangalia anaona kwamba ilikuwa hayamustahiki Abu Fadhl al-Abbas kulingana na elimu yake aliyokuwa nayo na cheo chake alichokuwa nacho. Kwa hiyo anamwambia kwamba nenda ukawaletee watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maji. Wakati huu watu kando kando, watoto, wanawake wakilia na kiu kikali walichokuwa nacho. Al-Imamu Sadiq alayhi salam akimuelezea ammi yake Abu Fadhl Abbas wakati akitumwa na kupewa masuhulia ya kwenda kuwaletea maji ya watu wa nyumba ya Mtume kwamba kana kalbu ammi al-Abbas kaswaliyatil jamr min adh-dhama, kwamba wakati akipewa majukumu haya ilikuwa hali yake ni ngumu zaidi, ni kama vile jiwe ambalo limetiwa kwenye moto, ndio moyo wa ami yake Abu Fadhl Abbas ulivyokuwa wakati akipewa majukumu haya. Masuhulia ambayo ilikuwa ni masuhulia makubwa kwa kweli. Na kwa wakati ule kwamba watoto wanalia kabla hawajafikia chembe, kiu tayari kinawamaliza na kinawatoa katika maisha. Al-Imamu al-Hussein akaona kwamba hakuna budi, akamtuma Abu Fadhl Abbas kwamba nenda ukawaletee maji watu wa nyumba ya Mtume, kwa sababu hali walionayo ni hali ya kusikitisha. Watoto wadogo wamekaa siku kadhaa bila maji katika jangwa. Abu Fadhl Abbas anatoka kuitikia mwito wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam na kutimiza majukumu aliyopewa na imamu wake al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Anatoka anaenda katika mto wa Furat, anajaribu kuchota maji kutaka kuyanywa, lakini anakumbuka kwamba kuna al-atash ya Aba Abdullah al-Hussein na watoto waliokuwa katika hema. Anachota maji Abu Fadhl Abbas ananyanyuka kuhakikisha kwamba maji yale anayafikisha kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, lakini anapatana na pingamizi nyingi ambazo alikutana nazo katika njia. Kuna wale ambao walikuwa wakimpiga panga, kuna wale ambao walikuwa wakijaribu kila aina kuzuia kwamba maji haya yasifike kwa nyumba na mahema waliokuwa wameyaweka watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Fadhl Abbas anapanda farasi wake na kuanza kurudi katika hema. Njiani Akijaribu kupigana na watu hawa, anakatwa mkono wake wa kulia, anarudi anakatwa tena mkono wake wa kushoto. Hawakutosheka na haya, kuna mmoja akampiga mshale uliomtoboa jicho Abu Fadhl al-Abbas. Anafikia mtu mwingine akaona kwamba haijatosha, akampiga rungu la kichwa chake Abu Fadhl al-Abbas. Abu Fadhl al-Abbas anaanguka kutoka katika farasi wake, anasema asalamu alayka minni ya akhi adrikni. Anamweleza al-Imam al-Hussein kwamba hapa nilipofikia safari yangu imefika mwisho saa hii, siwezi tena, njoo uniokoe angalau. Al-Imam al-Hussein alayhi salam anasikia hii sauti, anatoka mbio na kwenda kumkimbilia kaka yake katika sehemu aliyokuwa ameanguka. Katika sehemu hii Abu Fadhl Abbas, baadhi ya riwayati zinaeleza kwamba ilikuwa jicho lake moja limedungwa mshale, mikono yake imekatwa, jicho lake lingine limezibwa na damu ambayo ilikuwa inamwagika. Aliposikia sauti ya mtu anakuja karibu yake, akajua ni maadui wamekuja kumkata shingo yake. Akasema, na hapa kwa yule ambaye unamwabudu wewe, nipandishe katika farasi angalau nirudi kwa kakaangu, bila kujua kwamba al-Imam al-Hussein ndio alikuwa amemfikia katika sehemu ile. Anamwambia, ya Abbas, mimi ni kaka yako, unataka ufanye nini? Anasema, angalau uniage na mimi nikuage, unibusu, unikumbatie katika lahadha za mwisho hizi. Al-Imam al-Hussein afikia hapa, ndio pale aliposema kwamba alana inkasara dhahri wa kallati hilati. Nafasi za mwisho za Abu Fadhl al-Abbas, Al-Imam al-Hussein anataka kumchukua kaka yake kumpeleka katika hema. Anasema, ya ewe kaka yangu, usinipeleke katika hema mimi katika hali hii. Anamuuliza, kwa nini sikupeleke katika hema wakati hali ndio hii umefikia mwisho wa safari? Anasema, nilimwahidi Sukaina kwamba nitampelekea maji na ahadi hiyo sijaweza kuitimiza. Nimefika hapa kila kitu kimeisha, usinipeleke, nitaona aibu mbele ya Sukaina. Al-Hussein alayhi salam anarudi katika hema. Wanasema kwa mara ya kwanza anarudi al-Imam al-Hussein akiwa ako peke yake bila Abi Fadhl al-Abbas. Wa kwanza kumpokea ni Sukaina. Anamuuliza al-Imam al-Hussein, una habari zozote kuhusiana na ami yangu? Anamwambia, sabran, ami yako ashauliwa. Maneno haya anayasikia Zainab katika hema, anasema wa akha wa abbasa, tunamnusuru tena nani baada yako sisi? Nani atatulinda sisi baada ya kwamba wewe ushaanguka na hali yako ndio hii imefikia mwisho? Wida ya kamar bani Hashim, wida ya fajra kulli layl, wida ya ramz almuwasat walwifa, salamun alayka yawma wulidta wa yawma istashhad wa yawma tub'athu hayya, ya Aba Abdillah ya ibna Rasulillah, inna tawajjahna wastashfa'na وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا